Nibadilishe shekhe, si hivyo huku kwa hivi. Nifanya panga toka hajaoa huyu bwana, labda ndio sababu. Mimi nimeoa wa kwanza, wa pili, sasa mimi najua mambo haya. Sasa wale ambao kwamba wanaoa hivi sasa, msifikirie kwamba ni sweet life.
Kama amesihi falillahi alhamd, kama hakusihi basi wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu.
Jazakumullah khairan, shukran jazila ya Sheikhana al-Fadhil. Allah yarda alayk wa yarda liwalidayk. Mimi sina mazungumzo ya kuzungumza ila kutoa shukrani zangu kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kuhudhuria harusi za wanangu wawili, Al-Amin bin Abdallah Abubakar Kheir na Abdul Majid bin Abdallah Abubakar Kheir. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie harusi iwe ya kheri inshallah, kwa sababu imefanywa mjana kheri, iwe harusi ya kheri ya watoto wa Abdallah Kheir. Pili, nawashukuru nyote wanangu, ndugu zangu, mashehe zangu, wanafunzi wangu ambao mmekata masafa kuja huku vichakani. Najua wengi walikuwa wakiuliza mbona tufiki, kwani wapi daktari waishi wapi? Najua hiyo maswala mengi, lakini ni kwamba alhamdulillah hapa ndipo tulipo. Na mukaddima aliotoa al-akh Maulaya al-Qadhi kuhusu markaz, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi khairi wale waliojitolea kujenga kupitia al-ikhwa al-akh Siddiq wa Sheikhuna al-Fadhil Sugo wa Sheikhuna al-Fadhil Suleiman Mafazi, Allah yujzihim khairan wa inshallah yakun min al-faizina biidhnillah. Na bado twahitaji vyumba vya wanafunzi vya kulalia, twahitaji sehemu za walimu kulalia, twahitaji mishahara ya walimu. Sisi hapa tuna system tatu hapa, na lengo letu hasa sisi ni kutarakazi kwa mayatima, kwa sababu mayatima, mimi wakati nilipokuwa nafanya research yangu kama alifanya alivyosema Maulaya, nilikwenda kukuta vijana wa Kiislamu ndani ya marakizi ya wasiokuwa Waislamu. Hilo liniathiri sana. Wakati huo bado mimi ni muhadhiri chuo kikuu, na ndio nia na lengo ya kuunda hii sehemu ambayo mimi sasa naifanya practically, amalia kule kulea watoto mayatima, na ni tamu sana. Mimi sikujua ladha ya kulea mayatima mpaka kuja kukaa hapa. Ladha tamu tamu sana, na nawahusia kila anayeweza kuwashughulikia mayatima, wallahi alaika bihim, alaika bihim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila khairi. Nashukuru sana kina mama waliokuja kutoka masafa ya mbali kuja kuhudhuria harusi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la khairi. Wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia wake na wako na wake zao, Mwenyezi Mungu awabarikie ndoa zao na awape amani katika ndoa zao, aondoshee kero na magombano baina ya mume na mke. Na wale ambao kwamba hawajaoa vijana, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe hii ni kuwatia nyoyo na bidii nyinyi kama vijana ambao kwamba hamjaoa, nanyi muoe, muone ile ladha ya mtu kuwa na mke. Ijapo pia vile vile si kwamba kuoa ni ile love me love you no one but you. Kuna misukosuko, ups and downs, ups and downs, hizo zinatokea kila wakati. Nibadilishe shekhe, si hivyo huku kwa hivi nifanya panga toka hajaoa huyu bwana, labda ndio sababu. Mimi nimeoa wa kwanza, wa pili, sasa mimi najua mambo haya. Sasa wale ambao kwamba wanaoa hivi sasa, msifikirie kwamba ni sweet life, kwamba utaoa wewe kila siku ni love me love you. Kuna zile ups and downs, lazima uwe msubirivu, uwe mvumilivu. Kuna saa nyingine tuulizeni sisi, nyinyi wanangu, I'm a very good example to you, very good example. Saa nyingine huvaa shati nikatoka nyumbani, si kwamba namuogopa menu, ni ile kutafuta ule usalama. Sometimes lazima uvumilie vitu vingine. Kwa hivyo nataraji nitakuwa mwalimu mwema kwa nyinyi, kwa sababu mmeishi maisha ya ndoa ya zaidi ya mke mmoja, mnajua nyinyi mmelelewa na mama kila aina, na kila mnapoenda ni mama zenu. Kwa hivyo vijana, naona vijana wanaanza kucheka cheka hapa. Kwa hivyo oa na wewe, oa. Wale ambao kwamba wanawake Mwenyezi Mungu awape masikizano, na wale ambao kwamba hawana Mwenyezi Mungu awapatie wake. Wale ambao kwamba watakuongeza, kwanza mtekelezee haki yake yule ule naye. Allahumma sahil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf. Allahumma ajma' bainahuma fi khair. Allahumma barik hadha az-ziwaj wa barik kullu man hadara hadha az-ziwaj. Allahumma sahil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif.
Ya Latif ultuf bina fima jarat biha almaqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Latif lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin وبارك لأولادي في هذا الزواج إن شاء الله في يوم مبارك وفي مكان مبارك وأمام الشيوخ الكرام. جزاكم الله خير. Katika nidhamu zetu za hapa, wakina mama, kuna vyoo vyenu ndani ya msikiti wa wanawake mtatumia huko, na wakina baba na vijana kuna vyoo kule upande wa klasi na kuna vyoo vile vile msikitini hapa. Maankuli yetu, tabaruki yetu itafanyika pande mbili. Upande wa hapa niliposimama, upande wa kulia huko ni kwa wanawake, tusiendeni huko unless ikiwa utafuta kuongeza mwingine, tuweza kufanya njia sisi na mashehe wako hapa. Wanaume upande wao ni huku, kuna vyoo, kuna classes kule, kuna shed, kuna sehemu kadha wa kadha, ukitaka kula ndani au nje. Lakini kuna zile meza tumeziweka zile special kwa wale watu ambao kwamba wao hawawezi kukaa chini, kama akina wazee wetu Mzee Abubakar Badawi, naona unashinda na mwenzako bwana, akushinda wewe bwana eh? Kwa hivyo kuna viti pale na meza vile vile na mtasavia. Jamani, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Shukran wa jazakumullah khair. Msahau kama niko hapa.
بكل تعظيم.
Mashekhe, mabruk mabruk. Mwana mimi nifurahi sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.